Praise God. Mi naitwa Msanii Roba. I'm a content creator and comedian, friend to KK comedian. May his soul rest in peace.
Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Gĩthua Mani, content creator. KK ararĩ mũrata wakwa na may his soul rest in peace.
Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo J Kahiũ kana ithe wa Nderitu. KK ararĩ mũrata wakwa mũno. God bless you.
Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ nani njĩtagwo Kubai na KK nĩ my neighbor na ndarehe rambirambi ciakwa.
Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Susan Duta. Tulikuwa tunatengeneza skit na Mr. KK. Mnaweza ona pia the last video tulifanya na yeye, and may his soul rest in peace.
Bwana asifiwe. Naitwa Lizzie Actress, nilikuwa nafanya na KK Kisii University. Actually, I was doing the Ricky J character, I was doing Martha Karua character. May KK rest in peace.
Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Kwa majina naitwa kama Chicha, nimekuja hapa kupatia KK last respect. Asanteni. Haraka haraka, wengine mfuate hivyo, msipige story.
Praise God. I'm Joan Mutheu, tulikuwa tunashoot na KK Kisii University. May soul rest in peace.
Mko aje? I'm Mwelu Precious, a content creator. Rest in peace, KK.
Praise God. Naitwa Marcus, content creator. Nilikuwa fan mkubwa wa KK. May he rest in peace. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Vincent Kenyan Boy, a content creator. Nilikuwa best ya Mr. KK. May he rest in peace.
Praise the Lord. Mi naitwa RSG ama Samji. Nilikuwa napea content creators kazi, wakina Kabugi, wakina KK, na mimi nasimama mbunge Kikuyu 2027.
Thank you muno, ũcio nĩ mũmbunge wa Gĩkũyũ. Naambiwa kwamba family hata haituoni sababu tuko the other side, so sijui kama tukipinduka tena nyinyi watu wa media ama mgawane kuwe na wenye wako mbele kana ũrona atĩa Kabugi tondu juu family haituoni. Okay, unaweza ukatengeneza kabarabara kidogo Raha Premium tageria guthondeka hau uguo hagie ta hagie na gabara uguo. Thank you nĩ tondũ wa gwathĩka nĩguo na mũndũ ukijiintroduce at least unaweza angalia hapa na uangalie the other side, family pia ikuone. Karibuni, dakika second tu kidogo kidogo tukifall out.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Mi sio content creator, mi ni MC, naitwa Hype MC Lasha Paul na tumekuja kuhuzunika na KK. Tunaomba Mungu amlaze mahali pema.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Bishop Shekshek, mi ndiye bishop wa ma content creator, na pia 2027 nasimama pale Githurai 44 MCA.
Thank you, Bishop. Next.
Saseni, naitwa CJ Peter 254 na KK ni best yangu sana.
Mwathani agocwo. Njĩtagwo Itha wa Kairũ na KK ararĩ mũrata wakwa mũno.
Saseni, ni Mato Comedian aka Josephat Party content creator, rafiki wa Mr. KK, RIP bro.
Yeah, habari yenu. Kwa majina naitwa Petero Msanii. KK was my good friend. May he rest in peace. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Peter ama Mwesh na KK alikuwa best yangu sana from campus. May his soul rest in peace.
God is good and all the time. Mi naitwa Kayeye Comedian, content creator kutoka Ukambani. Nimekuja kuomboleza KK. May his soul rest in peace. Asanteni.
Habari zenyu, kwa majina ni Silas K na Director of Africa Transformation Digital Media. KK, may his soul rest in peace. Thank you.
Hi cousins, naitwa Vini, beshte ya KK.
Thank you.
Priscilla wa Imani, niko ndani ya mazishi yake KK. Ngwenda gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kwĩ family na arata na content creators wenzangu, na njuge gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga Ngai atoĩ gĩtũmi kĩaguo, ĩtiguo? Ũndũ oro wothe wĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩaguo, nĩguo? Mũnjĩtĩkĩrie njarie ciugo igĩrĩ ithatũ tondũ ndĩ mũciari wanyu na nĩkĩo ndakuithia kabugi kĩbeti akuĩre nyina. Ngwĩciria korwo ndĩ wa kanitha wa PCEA igĩrĩ wa Guild. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ ndĩ mũciari, ama niongee na Swahili, sorry, pole, poleni sana. Nataka kusema kwa mama siwezi nikakosa kitu ya maana ya kuambia watoto ama jamii. Mimi Priscilla wa Imani nataka kusema hivi. Sisi kama content creators maisha imebadilika. Ama si ndio? Tangu wewe ulianza kupost hizo vitu zenye wewe unapost umesaidika, si ndio hiyo? Lakini kunayo kitu ambacho sitakosa kusema kwa hii platform. Watu waache kutuchukulia ujinga. Sisi tumesaidika. Wakati niliingia kwa TikTok, maisha yangu imebadilika. Kupiga tu pinja, nimesaidika. Kunao watu nimesikia wakisema ya kwamba huenda watatutengenezea TikTok Kenya. Shauri zenu, msitutengenezee, tunawajua. Mimi Priscilla hapo mbeleni nilikuwa mwimbaji. Nilikuwa member wa Performance Rights Society of Kenya, na nilikuwa member wa KAMP, na nilikuwa member wa Music Copyright of Kenya. Hatukusaidika. Serikali ikiwa inatuangalia hivi, hatukusaidika. Lakini mko hapa mnatuambia mnataka kututengenezea TikTok Kenya. Mtengenezee na mkuwe na wakati mwema. Na mimi kama Priscilla wa Imani nawatakia kila la heri mkitengeneza hiyo TikTok, alafu mkuje mweke content zenu hapo. Sawa sawa? Si ndio hiyo? Haitawezekana saa hii ati mtakuja mtoto kama huyu ashaenda, saa hiyo ndio mnajitokeza kukuja kuleta rambirambi zenu mkitusaidia na milioni 1. Wao watoto hawa content creators wenye wako hapa saa hii, ukisaidia watoto 10, content creators wa 10 uwapee 100,000, 100,000, 100,000, maisha yao yatakuwa yamebadilika, si ndio? Ukipewa 100,000, 100, watoto 10 watakuwa wamesaidika. Na sisi kama content creators hatujipendi, huwanga tunasaidiana, huwanga tunashikana mikono. Lakini nyinyi mko hapa mkikuja kutucheza chere, nyinyi serikali, nataka kuambia hamjatufurahisha na mnataka kutuchezea. Sisi kama Wakenya tunayo bidii na sisi tunatia bidii kila kuchao. Kuna mtu kama huyu Mkisii anajulikana kama nani? Wewe Chicha, unaona Chicha content zenye anafanya, anavaa manguo za wamama. Huyo kijana amesaidika, hajasaidika? Lakini ukikuja kuanza kumwambia ati milioni 1 wakati ameenda kuzikwa, unamsaidia nini? Unamsaidia nini? Sisi kama content creators tunataka kuambia, nataka kuambia serikali, kama mnatambua sisi kama content creators, wacha kutupea milioni 1 wakati tumeenda kulala kwa kaburi. Hiyo milioni 1 tunataka ku empowerment tunahitaji kwa saa hii. Na nikitamatisha niseme ya kwamba Priscilla wa Imani nasema ni one term. Harambee!
Asante. Nĩ wega mũno Priscilla wa Imani. Mtaniruhusu kwa wale ambao wamebakia, tafadhali. Tafadhali. Tafadhali tuge rĩtwa peke yake arĩa matigarĩte. Kibe, ũkamba wambie haha Kibe, tafadhali. Rĩtwa tu wauga rĩtwa tu mũndũ rĩu tũga fall out, na nĩguo andũ ona makahota kuona haha. Kajairo ndiramenya nĩ atĩa gũthire. Na wĩna hinya, ũkĩrĩ na hinya ndũtũmĩre hinya ũcio ũndeithĩrie andũ aya, ona no ũmwĩre ũcio nĩ tũkũmane twainũka.
Asante sana, thank you very much. Mi naitwa MC Kibe, the Heavy Thinker. Tulikuwa tunafanya kazi na Mr. KK mwenyewe, tulikuwa content creators. Wakati alikuwa anapiga character ya Riggy G, mimi nilikuwa nafanya character ya the President William Ruto. Thank you very much.
Thank you, thank you Kibe. Your name and then you fall out. Thank you.
Yeah. Hi cousins, nipungie mkono. Mi naitwa MC Joshua, Fagilia TV. Mi sitaki kuongea sana maana tuko wengi.
So mi kila mahali MC Joshua Fagilia TV. So poleni sana kwa familia, nimetumwa by the way niwaambie pole, na pia marafiki poleni sana. KK alikuwa best yangu, so tumeumia tu sana yani.
Poleni sana Fagilia TV. Thank you. Your name and then Poa sana.
Saseni. Mi naitwa Demu wa TikTok Chai Master. Thank you.
Thank you Demu wa TikTok. Kabagara.
Hello, Jogua wa Ithaka Kabagara, content creator. Na muria Kabagara biũ.
Thank you.
Kabagara eh.
Kabagara. Thank you Jogu.
Hello, ni aje? Habari zenu? Naitwa MC Bull na may KK rest in peace. Na 2027 hakuna kiti nasimama, nitakuwa hapa.
Asante sana, asante sana. Thank you. Your name and then una fall out.
Okay, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa John Nix, tulikuwa tunafanya na KK. He was a good friend and all that I can say is that may his soul rest in peace.
Thank you, thank you so much. The next one.
Mũrĩega?
Mũrĩega.
Njorua zimu haha. Tũngĩtũngana ndũngĩenda kũnyona. Ĩni KK nĩ mũrata wakwa.
Pole pole. Thank you. Thank you, nĩ wega rĩtwa.
Haya, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Hama rĩtwa njĩtagwo Mũthee Kĩnagĩ Mũnagĩ wa mbarĩ ya Managĩ na KK akoretwo e motivator wakwa na niĩ 2027 ndirarũgama no korwo andũ na kũu gwitũ nĩ marauga ndũgame.
Thank you, thank you. Ngai nĩ mwega. Asante.
Mwathani agocwo.
Amen.
Nĩ njĩtĩkaga ta njamba ya kaunti ya Murang'a sa Skimo the Simba no nĩ ndigĩkwĩraga cash crop ya gwitũ nĩ thara therũ na mĩrĩo gũtirĩ kĩmanda gũtirĩ mboco na ngena ndigwĩte tunye tomoka kũu no thũmbĩ ĩna ũguo na tukorwo tũyanangĩte kũu tugaga no thayũ thayũ thayũ.
Thank you.
KK, rest in peace.
Thank you, thank you so much. Yeah.
Muriega, kwa majina naitwa KJ Mwaneki ama youth leader hapa Kiambu. Kitu yenye mimi nataka kuambia vijana, mweyumirie kura ciambia kuoywo na muoe na rĩti nene andũ aitũ ndĩramũthaitha na mwegerie tu.
Thank you.
Nasema one term.
Thank you Kajairo. Rĩu nĩ ũkuga ũguo nĩ wega wauga.
Ngai nĩ mwega Niĩ nani njĩtagwo Bishop Kamangu, mũhunjia mũitĩrĩrie maguta no nĩ matawa kana ihĩ cia wandahuhu.
hĩndĩ ciothe.
Poleni sana kwa familia.
Thank you, thank you mũno. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Domi 840 comedian. KK ni rafiki yangu sana.
Thank you, pole sana Domi. Ehe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Waithira Mbogwa ama Kashina na nilikuwa nafanya na KK content. May he rest in peace.
Yeah, thank you and sorry.
Yes, habari zenu?
Yeah, mzuri.
Mi naitwa Murife Inajoma. Tulifanya kazi na KK mwenyewe akiwa Kisii University. The time nilikuwa Kisii before nikuje Nairobi, so tunasema KK rest in peace. Thank you so much.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Asifiwe.
With the fraternity of Kisii University, we are here all of us. KK was a student. We really loved him. He was a comedian. And also, we have all Kisii University fraternity.
Yes.
We would like to acknowledge them.
We acknowledge them.
We have the dean. We have the VC, the condolences letter.
Thank you so much.
Let alone, We appreciate for the best You have done.
We really appreciate. for your coming. Yeah. Thank you. Baadaye. Thank you. Asante sana from Kisii University. Jina and then we fall out. Na tuthie na mbere gũtũma arĩa angĩ mone. I don't know how to help ourselves. No nĩ kũrabatarania kuonekane haha ndikũmenya ũrĩa tũgwĩka ona MC wakwa haha no ararigwo ũrĩa tũgwĩka. Reke tuge tu marĩtwa tũgĩikaraga thĩ, please go on.
Abada Caretaker, comedian, comrade from Kisii University. We say comrade is always right. Hata akipumzika, he is always is still right. Thank you.
Thank you, content creators.
So kwa majina ni Kenyan Explicit ama wengine wananijua kama kijana wa VAR. Tulikuwa tunatengeneza skits na Mr. KK, tulikuwa tuna act kwa video zake.
Thank you.
Praise Jesus.
Amen.
I'm Luciana Creative. KK alikuwa rafiki yangu.
Thank you, thank you and sorry.
Mwathani agocwo. Muigai Junior, Kikuyu Gospel Artist.
Thank you, Muigai.
Yes, mko vipi?
Yeah.
Ndetagwo Nyonjoro kana Broker. Ni KK rest in peace.
Thank you.
Praise God.
Amen.
Njĩtagwo Ken Waweru ama Ken Wish, and may his soul rest in peace.
Thank you, thank you so much. Ehe.
Mũrĩega inyuothe?
Tũrĩega.
Na mimi naitwa ka John Steve ama Kababa.
Thank you. Turorete kũrĩkia rĩu.
Rũgano rwake, thabarĩ ciake ona video ciake nĩ cigucĩrĩirie andũ aingĩ kuma gũkũ gwa Kadadi Live. Njĩtĩkaga MC Kim Kadadi.
Thank you Kim Kadadi nĩ tondũ wa mũgambo mwega.
Mũrĩega?
Tũrĩega.
Niĩ njĩtagwo MC Zaku, the content creator.
Thank you MC Zaku.
Yesu nene wakuroka.
Okay.
Njĩtagwo Magĩrĩ Actress kana mũgũrũki wa highway.
Thank you, thank you, thank you. Wa highway.
Habari zenu?
Nzuri.
Njĩtagwo Kanda ya Nduthi, nĩ helmet itatigĩte kijana ya single mother.
Thank you. Na naomba hivi tunapoendelea, sorry kwa kuinterrupt. Naomba kwamba nafasi hii imetengewa kwaya na Catholic Church. Sehemu hii ni ya kwaya na kanisa ya Catholic. So ninawaomba kwa heshima kwamba tunaweza kupata viti sehemu nyingine. Hapa kuna viti ambazo tunatarajia zije. So let's be patient, let's be patient, so that we are able to move well. Go on.
Okay, praise God. My name is Veronica_Gashunga, TikTok, into YouTube na Instagram.
Thank you, thank you Veronica.
Karanja Gatwa, Chuma Moto TV.
Chuma Moto.
Ndamũgeithia inyuothe. Njĩtagwo Mũturi Maradona, rĩtwa rĩa content ngetwo wa Kabanyo.
Praise God. I'm Mr. Man, a director. May his soul rest in peace.
Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Kwa majina najulikana kama Anna Actress.
Habari zenu? Kwa majina ni Mr. Mbilimbili. May KK rest in peace.
Thank you.
Praise God. Hey, arĩa me mũciĩ mwona mkiona tumevaa hivi mjue kuna baridi sana. Na handũ-inĩ ha Paxson TV njĩtagwo Paxson Chege wa Ngunya na twĩ gũkũ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ ona kaũndũ ona kamwe ga kũhĩtũkĩrĩra.
God is good. Guka wa nyumba kumi, Farafara FM. KK, rest in peace. Mko salama?
Tuko salama.
CEO Bruce, may KK rest in peace.
Habari zenu?
Mzuri.
Peter Wamso. KK was my friend. May his soul rest in peace.
Asante. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jai ama Manchudu. May he soul rest in peace.
God is good all the time. God is good. SP Chege, may KK rest in peace.
Hamjambo, hamjambo tena. Kwa majina ni MC Pixie Sheriff ama ukipenda Nyoto Kinyozi kutoka pale Ivoli Muru Garariga na kuanga Energy Radio Ambassador.
Yes. Ngetwo Kamwese wa Kang'ang'a rĩa content ngetwo Uncle Sam wa Wangige.
Hello. Kidawa hapa hivi na KK ona thaa ici nĩ ũmwe witũ.
Bwana asifiwe. Dmk Favoured TV hapa.
Habari zenu, naitwa Sami Mchoraji na KK alikuwa beshte yangu, apumzike.
Thank you. Thank you, Sami Mchoraji, na tunabakisha kidogo. Karibu. Go on.
Hello. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Benedict kutoka Kebe Mimics.
Na sasa safari hii mimi niko hapa mbele yenu, naitwa Eric Mwangi. KK huyu muungwana mnamuona hapa alikuwa ni rafiki yetu sisi watu wa Ikebe Mimics. Asanteni sana. Hiyo siasa ingine tutazungumza baadaye, ama namna gani?
Ni kweli. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa mimi nimetoka kule Mombasa, my friend. Na mimi kwa majina naitwa Kennedy Kimuli kutoka Ikebe Mimics, my friend. Na kwa wale wote ambao tunajua KK tumepoteza, inatuuma. Mbarikiwe zaidi.
Amen. Na mimi nitamalizia nikisema hapo awali nisema naitwa Hype MC Lasha Paul. Mimi ni MC wa weddings na ruracio. KK RIP. Karibu sana.
Asanteni. Habari yenu tena. Kwa majina nimesema naitwa Kabugi. Mimi ni content creator, comedian na pia mimi ni MC. Tulikuwa tunafanya kazi na KK. Tumefurahia sana vile mmekuja, na reason imefanya tukakubali content creators waongee ni sababu kuna wazazi wako hapa wanauliza alikuwa anafanya nini, alikuwa anachekesha kina nani. I hope mmeona alikuwa amecreate community mzima, si ndio? Asanteni sana kwa kuja. Pia watu wa media nipatie sisi content creators, najua hawajatambuliwa na mtu. Asanteni sana kwa kukuja. Nimeona watu wa gava pia na wakaambiwa tunashukuru mkitusaidia saa hizi, but tunaweka request moja. Tuko uhai, si kuna sisi wenye tumekuwa hapa, tunaomba sisi wenye tuko tusaidieni saa hizi wenye tuko, si ndio? Asanteni, naitwa Kabugi.
Asante sana, singetaka Kabugi utoke hapa, kaa hapa karibu na mimi kwa session ambayo inakuja fupi. Naomba niite representative wa Kisii University, na nikimaliza kuita representative wa Kisii University nitaita mwenyekiti wa kamati ambayo ilikuwa inakutana Kiambu, Bwana Ken atasema kitu, na baada ya Ken nitaita nani? Njoo, njoo kwanza. Sema kitu for 1 minute.
Shalom everybody. So my name is MC Edu. I'm the MC from Kisii University. We have come, I think there are so many students from Kisii Universities, the alumni and the current students. So KK joined Kisii University in the year 2020, and as he joined, he joined the Catholic Action, that is a group from the Catholics when they joined the school. And then he joined the CIST, that is the School of Information Science and Technology. Remember, he took computer science as a course, and then he joined the drama. At that time when he was joining, there was no comedy club. So when he joined, he joined the drama club, and then during his time, they now founded the comedy club. So after founding the comedy club, and then the fame came in. We have come here with a number of people. We have the student leaders from Kisii University. I think Sharon is here, and the other student leaders are around. I don't know where they are. Sharon, just come. Just come a little bit. This is the representative of the school where Sharon comes from. Just say a word, kindly.
So, hi. Comrades power. Comrades power. Comrades viva. Viva comrades. Okay, so my name is Sharon Akinyi Ochieng from Kisii University. I was KK's faculty representative. We have lost a great person. We are sorry to the family. May his soul rest in peace. To Kenya, we have lost another Riggy G. So with us, we have Madam Dean. Kindly come forward and other staff, just to say a word and greet the family. Madam Dean.
As she comes, I think she has a delegation of some staff. We have Kibicho, yeah, Githinji there. And as Madam Dean is coming, she has a speech by the Vice Chancellor. He is also with us here, but in spirit. So Githinji, just come kindly. So this is the patron of the Mount Kenya Students Association. He is the patron of, when you join in the university, we value where you come from. So he is in charge. Can you just say hi?
Once again, nawasalimu sana. KK was a great leader, a comedian. As much we have challenges, God is great. We celebrate him. We say it's all the Lord, and you cannot judge the Lord. May he rest in peace. What I can encourage the family, may God protect you. May God give us guidance, and
thank you.
May the love of God be with you. In Jesus' name,
amen. Amen. Amen.
Thank you so much. Now from the Dean of Students Office, kidogo tu. From the Dean of Students Office, we have Mr. Kibicho. Kibicho, atasema tu jina lake, and then from the Department of CIST, we have the admin, who is called Yogo, who is also with us here.
Wasalimie tu kidogo.
Good morning, everyone. Oh, my name is Samuel Kibicho. We work in the Student Affairs Office and we used to work closely with KK. So to the family, poleni sana, and to each and everyone who is here, we've all lost a very dear person. We knew him, even if it's not physically, but through social media, we felt that we knew him, and we knew him through social media. So pole to everyone from Kisii University. Thank you, my colleague.
Good evening, good morning, everyone. My name is Yogo Isaac. I am the administrator where KK was studying, School of Information Science and Technology. On behalf of my dean, she could not be able to come because of various activities within the university. Tumeleta pole zetu. And on behalf of the head of department where KK was, Dr. Chwea, ameleta pole zake kwa familia. And two, this is my personal opinion. Huh? I have seen so many politicians. We were with them some time back. Mheshimiwa, I salute you. Nimeona mwingine pale. I would maybe suggest, as a government, let us not wait until someone dies. Eh? Is when we chip in money for them. KK was a good content creator. I didn't get to meet him on a one-on-one basis, but I could see on TikTok and all those things. Eh? I maybe suggest as a government we should have something that promotes content creators. And I'm sure, Mheshimiwa, you guys are very close na president. Eh? Tafadhali, because of time we cannot talk much. No, it's okay, but I know they are. I know they are. But tufanye hivyo so that the content creators can be given something. Huh? Two, we are very sorry for the family and kwa niaba yangu as the admin where the boy was, na naweza sema pole kwa familia and thank you so much. Be blessed.
Thank you. Thank you so much.
So, as a university, we have the Department of Student Affairs. This is the department where represented, it's headed by the Dean of Students. So KK in the university had another mother who really took good care of him, who is the Dean of Students. Yeye ndio anachunga watoto wote. Tunamuitaga mama watoto. So kindly, you will assist me welcome the Dean of Students, Kisii University, Dr. Gladys Osoro, to give her condolences and the Vice Chancellor's condolences. Thank you.
The immediate family of our departed son, Zachariah, the close relatives, the friends, the content creators, Kisii University fraternity, and all the mourners. It is painful to bury a young person. As a mother, it is very, very sad. He had a whole future ahead of him, but unfortunately, he has slept. And the gap he has left is big. As a university, we have lost because he was a great asset. He was a guy who had honed his skill sets and he was out there trying to fend for himself. But unfortunately, he was still unwell. He had deferred his studies. But here we are today saying goodbye. Mom, wherever you are, and your children, may the good Lord hold you close. May he walk with you the remaining journey. Walk with hope that there is a resurrection morning, because burying your son is painful. The entire country has lost. And we appreciate the support that has come from wherever. When you look at the multitude gathered here today to give KK a befitting send-off, Is a